Kwenye kutoboa au kwenye kwenda watu hawaendi wote. Ina maana kwamba mtu anaweza kawa sababu ya kumsababisha mtu mwingine aonekane.
Okay.
Umeona?
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, Ubrami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na The Kid Mpoteza Hadi. Ebana, leo tumepata nafasi ya kuja kupiga story na Makuga. Bwana, kama gisi mnavyojua, Makuga ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye ELOCHO The Movie na kuna mengi ambayo yapo ambayo yamefichikana kuhusiana na kundi nzima, lakini kuna moja ya kitu ambacho nimekuja ukiona kupitia peji za msanii ambaye anaitwa Mr. Pito kama Elocho mwenyewe. So anafanya kazi bwana, na anafanya na anapiga mwingi sana, yupo huko huko mambali, lakini tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tuishi na Makuga ili tupate kuelewa ukweli kuhusiana na kundi nzima imekuwaje na mpaka sasa hivi wamesimamia wapi, kwa sababu tumeona kwenye peji zao bwana ni kama vile watu wapo kimya, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea. So tupo na Makuga, tutafahamu mengi na kuna mengi ambayo utayajua kupitia Makuga. Bwana, naweza nikakwambia kanami mwanzo mwisho ili upate kufahamu yale ambayo yapo chini ya uvungo zaidi. Makuga, mambo anasemaje?
Oh, kama kawaida.
Harakati.
Ah, mishemishe zinaenda kabisa.
Ehe.
Ya.
Mtu akikuona hivi anakuona kwamba ni mtu mpole sana, mkimya. Vipi? Labda kuna siri ambayo imefichikana kwenye kutulia kimya.
Ina maana kwamba mtu akiniona atakavyonidadisi labda ndo nipo kwa namna hiyo.
Okay.
Ya. Mimi nipo hivyo.
Upoje?
Mkimya, mpole kama unavyoona.
Ninavyoona mimi au wanavyoona wenyewe?
Wote hata na wewe upo.
Sawa, bwana, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi mwanangu, vipi? Umefunga? Umefunga mzee baba? Kifungo kimeenda?
Ah, mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo.
Na vile vilemba na makanzu yamekaaje tena?
Amna vile waga ninavaa tu. Waga ninavaa, ina maana kwamba ukiniona na kiremba ujue kuna jua kali, ina maana kwamba sasa mimi kwa kujikinga na jua navaa kiremba.
Lakini kuna miamvuli pia.
Umeona? Ah, sasa navaaje mwamvuli? Mimi sio mzee. Umeona blood, mimi sio mzee. Nikikaa na mwamvuli ina maana kwamba hapo watu watanidadisi vingine. Ya, kiremba kinanisaidia na sio kwa Waislamu tu, kiremba sio kwa ajili ya Waislamu tu, hapana.
Okay.
Ya, ina maana kwamba mtu yote anaweza kavaa.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo tuseme kwamba Uswahili mwingi ndo unakaa.
Hamna, sio hivyo. Maybe ni hivyo lakini ya, tunapita kote.
Bwana.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu pia, moja ya kitu ambacho uoga unapendaga sana kukifanya au unapendaga sana kukiona kwa siku nzima ni kitu gani?
Mimi siku haiwezi ikapita kwanza kuona movie.
Okay.
Ya, waga napenda kutazama movie kwa sababu kuna vitu waga najifunza.
Okay.
Ya.
Kama kitu gani? Kitu gani ambacho uoga unajifunza sana? Kwa sababu kuona movie bwana ni kawaida ya walio wengi, na nafikiri wengi sana uoga wanaona matukio, wanaona vitu vinafanyika.
Mm.
So kwako wewe ukiona movie uoga unajifunza nini?
Unajua kuna wengine wanaona movie ili mradi kwamba wajifurahishe. Na kuna wengine wanaona movie wanasema kwamba ile movie inafundisha, basi wanaiangalia kwa mafunzo na wanapita na kitu.
Okay. Okay.
Lakini pia mimi waga ninaangalia madini kwenye movie.
Okay.
Madini gani sasa waga nayatazama kwenye movie? Ina maana kwamba sitazami movie tu za zamani au za sasa tu, hapana, bali naangalia zote. Naangalia za zamani, naangalia za sasa. Kuna utofauti mkubwa sana na mimi najifunza kitu. Hawa kama walifanya hivi na mimi nifanye nini ili niwe kama hawa. Hawa walifanya hivi na mimi nifanye nini ili mradi kwamba nibadilishe hata nifanye zaidi ya hawa. Ndio vitu ambavyo waga ninaangalia na utofauti.
Okay. Bwana, walio wengi waliwahi kuniuliza kitu kabla ya kuja kupiga na wewe story kama siku ya leo, waliniuliza bwana Suma Kimwanya, inakuwaje jamaa waga wanamshirikisha kwenye movie ambazo wanazungumza lugha ya asili kama Kibembe, lakini kwa tamaduni au tuseme kwa hali yake halisi waga tunaonaga jamaa anaongeaga sana Kiswahili. Hii imekaaje? Kwa sababu bwana Elocho The Movie waga ni watu ambao wanapendaga sana kutoa lugha zile za asili, yani wanatoa kazi ambazo zinazungumzika sana lugha za asili.
Yeah.
Kwako wewe waga wewe ni Mbembe kweli, afu waga inakupa changamoto gani?
Ah, ina maana kwamba mimi kibembe kipo.
Kimekaa.
Eh, hapa kimekaa kabisa mahali pake. Ina maana kwamba watu waga wanadadisi hivyo kufuatana na ile, sio lazima kila mtu ajue kila kitu chako kwa ndani.
Okay.
Unajua mtu ukiniona kwenye movie na ukaniona maisha ya uhalisia, kuna wengine waga wanabadilisha kabisa, unakuta eh, yule pale mchawi. Mimi sio mchawi. Ina maana kwamba siishi nilivyo kwenye movie, bali naishi maisha yangu fulani hivi hapo.
Okay.
Ya, sio kila kitu ambacho natakiwa nikiweke public au kila kitu ambacho mnakiona kwenye movie ndo hicho ambacho nivo, hapana.
Okay.
Sipo hivyo ya.
Lakini pia wamedadisha kwamba ukimya umekaa sana, wamemisi kuona vitu ambavyo mnavitoa. Vipi, unawezaje kuambia kuhusiana na hili? Kwa sababu tumeona msanii ambaye ni Mr. Pito ametoka, ameenda kupiga mwingi sana huko, na kuna mengi ambayo anayafanya. So na kuna mazungumzo ambayo nimefanya naye, lakini sikubahatika kuuliza swali kuhusiana na wewe kwa sababu nimeona kwamba labda mna ya kwenu ambao mnayatengeneza. Sasa vipi, kwa nini wewe umebaki na aliyokuwa yeye ameenda na huku ukimya unazidi kuwa mwingi sana?
Kwenye kutoboa au kwenye kwenda watu hawaendi wote. Ina maana kwamba mtu anaweza kawa sababu ya kumsababisha mtu mwingine aonekane.
Okay.
Umeona? Yeye aliondoka kule ni kwa sababu ya kazi na mimi nimebaki hapa nitafanya kazi.
Okay.
Yeye kwenda kule sio kwamba hapa pamedidimika, hapana. Hapa kazi tutafanya, lakini pia kule alipoenda anaandaa njia. Umeona bro?
Mhm.
Hatuwezi tukaenda wote tukatafuta kwa pamoja afu tukasota sana, lakini mmoja akienda kule akawa vizuri, ina maana kwamba hata na mimi nikienda mambo yatakuwa tu ni bwelele.
Mhm.
Ya, kwa hiyo ina maana kwamba tupo pamoja, tunawasiliana vizuri na Mungu akijalia mwaka huu hautoisha hatujafanya kazi tofauti na hapa.
Mhm. Mhm.
Ya, ina maana kwamba tutaenda tuendeleze kwanza kazi yetu kule na kazi nyingine inayokuja tutafanya kule.
Mhm.
Lakini hapa ninafanya kazi japokuwa kuna moja itaanza kutoka next week na nyingine tumefanya sijui itatoka lini. Kazi zipo na tutafanya, lakini kwenye Elocho's Movie bado tupo kimya kwa sababu tunaandaa vitu vizuri.
Mhm.
Yeah.
Lakini baada ya kutoka yeye mpaka sasa hivi hawajaona kitu.
Watarajie kuona kitu kizuri, lakini pia kwenye akaunti vinapostiwa vitu vingi sana.
Mhm.
Umeona? Ya, kuna movie kule inaenda inaitwa ni Samee Mama, ya ambao anafanya yeye yumo mle ndani.
Mm. Okay.
Yeah, ina maana kwamba bado anawakilisha akaunti vizuri na jina linaenda vizuri.
Lakini kwa upande wako umekaa kimya.
Kiupande wangu nipo kimya kwa sababu ya malengo mengine. Ina maana kwamba suni nitakwenda kuonekana na watu kama wanatamani kuniona basi nitakwenda kuonekana suni tu.
Okay.
Yeah.
Lipi ambalo unaweza ukawaambia kuhusiana na lile ambalo Mr. Pito anaenda kufanya kule, kwa sababu bwana ni muda mrefu hatujaishi na watu ambao wametoka kwenye kundi ya ELOCHO'S Movie, so wanataka wafahamu baada ya yeye kuondoka kule kuna kitu ambacho alikuachia kwamba bwana, labda watazamaji au wale subscribers wetu wanaweza kukuuliza hiki, utawajibia hiki.
Ina maana kwamba sisi kama sisi tupo kwa ajili ya kazi.
Mm.
Na kama sisi tupo kwa ajili ya kazi, ina maana kwamba tutafanya kazi.
Okay.
Yeah. Yeye ELOCHO'S Movie sababu ya kwenda kule ni kwa sababu ya kazi, na mimi kama nimebaki hapa, nimebaki kwa sababu ya kuwakilisha kazi.
Okay.
So sidhani kama nitawaangusha, na kuna vitu vikubwa ambavyo tulikuwa tumeandaa tutafanya naye, lakini imejitokeza ameenda.
Mhm. Mm.
Mimi siwezi nikaacha kufanya kwa sababu ni kitu ambacho kilienda kama kundi, nitafanya na nitawakilisha vema. Yeah.
Bwana, kwa walio wengi pia wanadadisi kuhusiana na kundi nzima, uwaga inawapa changamoto ya kujua kwamba wasanii wote jumla uwaga ni wangapi. Wewe inatakiwa uwaweke wazi kuhusiana na hili. Pia kwa mtu ambaye anataka fahamu kundi nzima uwaga ni ya wasanii wangapi jumla.
Kundi nzima naweza nikasema kundi ni la watu wawili.
Okay.
Yeah, lilikuwa la watu sita, lakini baadhi ya watu walienda, wengi walienda huko Ulaya, mwingine mmoja yupo hapa lakini alisema kwamba atajitegemea mwenyewe.
Okay. Mm.
Ikabidi basi aachiwe fursa, akawa anafanya kazi za kushirikishwa, mtu akimhitaji anafanya naye hivyo. Anafanya kazi na mtu mmoja, ina maana kwamba ruksa inatoka kwa yule mtu yupo chini ya mtu mwingine. Ya, kundi likabaki la watu wawili, lakini watu wawili hatuwezi tukaweza kufanya kazi eti tunacheza sisi wawili tu, huyu ndo baba, huyu ndo mama, amna. Ina maana kwamba tunashirikisha watu wengine, na wale ambao tunawashirikisha pia ni familia.
Mm. Okay.
Ya, kwa ni hivyo.
Sawa. Huyo ambao umesema kwamba yupo hapa hapa lakini amejitenga ndo nani?
Hajajitenga, bali alitoka kwa kusema kwamba ametoka na atafanyaje, anafanya kazi zake binafsi. Ya, ni Mama Elocho.
Okay.
Ya.
Kwa walio wengi huwaga wanasemaga bwana, sababu ya wale watu wenyewe wawili wanaume ni kwa sababu wanaendekeza sana ngono. Hii pia imekaa hii.
Amna, sio hivyo kaka, unajua sisi ni wanaume, watu wanaweza kadadisi hivyo, lakini sio ilivyo.
Kwa sababu mabinti wapo kwenye makundi mengine lakini kwenu ni kama vile wamepotea.
Sasa sisi tukisema tuweke mabinti mle, afu tu kwenye kundi kabisa tu tunasema hao wote wapo ELOCHO'S Movie, watu wataanza kudadisi vingine na kusema unaona ni wanne, ina maana kwamba kila mtu yupo na wake hivyo.
Mm. Mm.
Ya.
Okay. Ndio maana mmesababisha mumchukue mama.
Sasa tukamchukua mama tukawa naye, mama naye akapata mtu wa kumshikilia kusema kwamba atakuwa anafanya naye kazi. Basi hatuwezi tukaziba riski ya mtu kwa sababu yupo hivi tu amepata kazi nyingine, basi ikabidi aondoke hivyo.
Okay. Mhm.
Yeah.